Bwana harusi na bi harusi ndio ambao wanatangulia kwenye buffet, lakini kwa namna ya kipekee wakati maharusi wanatukaribisha kwenye chakula, bi harusi anataka tuonyeshe jinsi ambavyo anakuwa akimkirimu mumewe pale nyumbani, anapomkaribisha kwenye maakuli, na hivi ndivyo ambavyo inakuaga. Wanaelekea kwenye eneo special kabisa ambalo atamwandalia chakula live. Kumbuka huyu ni mpishi na mapishi kwenye mikono ya Esha of course wengi tunayafahamu. Njia ni hii hapa, peleka hii mpya hii. Kinachoendelea sasa ni upishi live kabisa, pakiwa na shela lake. Bi harusi anasema sio shida zake, ameingia jikoni kwa ajili ya kumwandalia chakula mmewe. Nyuma kuna bango likisema Bon Appetit Hamad, anamtakia mlo mwema, mlo ambao anamwandalia. So.